Baba akaa ndani yangu nami ninakaa ndani ya nani? Wakina Elisha walitoa sacrifice mbuzi na ng'ombe. Kwa damu ya mbuzi na ng'ombe Mungu alisikia maombi akaweka vipawa. Lakini Yesu anasema anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu akaa ndani yangu na mimi ninakaa ndani yake. Hiyo ni tamu. Inamaanisha ikiwa Yesu anakaa ndani yako na unarogwa, huwezi kufa mpaka wamuue Yesu aliye ndani yako. Na kisha anasema omba jambo lolote nami nitalifanya. Inamaanisha vitu vingine. Kumbuka amesema now you may ask anything. Now therefore you may ask anything in my name and I will do it. I will give it to you. Kuna vitu vingine haujazipata maana unaogopa kuziitisha ili upewe. Ikiwa Yesu alitembea juu ya maji, ninaamini niko na uwezo wa kutembea kwa dari ya nyumba ya mtu. Haukunielewa. Nyinyi mliookoka, wachawi wanatembea kwa dari ya nyumba zenu, mnanyongwa usiku, na nyinyi hamjawahi kuomba utembee juu ya kitanda ya mtu usiku akuote wewe. Naona vile dada ananiangalia. Sasa nitembee kwa kitanda cha mtu aniyote usiku? Hai, mimi naomba Mungu wa Musa apeane kipawa ndani ya mtu mpaka waganga wahame na wachawi wahame. Amen. Kanisa la leo sisi tunapaswa kuwa na nguvu kuliko wakina Eliya na wakina Elisha, sababu Yesu aliye ndani yetu alikuwa na nguvu kuwashinda, na akasema mkiamini mtayafanya makubwa kuliko yale tuliyoyafanya mimi Kristo. Naomba yeyote anayeamini makubwa yatendeke kwa Jesus gave us a room. Nilikuwa namwambia mke wangu, mama, ikiwa Yesu anatengeneza fallopian tubes kwa mwanamke ambao zimekatwa zikang'olewa, anaziumba tena, alafu anaweka katoi ndani, yani mtoto, yani baby imewekwa hapo ndani. Nikamwambia mke wangu, na kuombea uishi, Yesu hivi karibuni atafanya mambo makubwa mpaka yawekwe kwenye gazeti na watu waanze kuzipeleleza. Itendeke kwako na itendeke kwako na itendeke kwako na itendeke kwako na itendeke. Walioonja mwili wa Yesu na damu ya Yesu, siku moja wakaingizwa ndani ya gereza, wakaanza kuabudu tu, wakaanza kuabudu na wengine wanasikia. Tetemeko la ardhi likaja na gereza likapasuka likayayuka, mpaka yule aliyewafunga akawauliza, nifanye nini niokoke? Ndugu yangu, ndugu yangu, wachawi wangejua wewe ni nani na wewe ujue wewe ni nani. Oh! Now therefore you can ask for anything in my name. Pesa in my, watoto in my, amani kwa ndoa, ask in my, Nifute mtu kazi ni kuajiri in my, nitoe mtu kwa shamba kwa sababu anavuta bangi, akuuzie shamba kwa bei yangu. Ask in my. Mtu anasikia mzuri. Muulize mwenzako, ni nini imekuleta New Life leo? Hatuja kuja ibada ya Jumapili, tumekuja kuitisha kitu. Tumekuja kuitisha kitu. Amen. Today ask in his name. Maana atakaa ndani yako na wewe ndani yake, na akikaa ndani yako. Hiyo ndio maana huwa anasema jameni, wachawi, badala ya kutangaza tangaza, niko hapa, njooni wenyewe. Amen. Wachana hiyo nyingine, turudi huko. Vitu vingine haujapokea sababu umeenda kwake Yesu na haujaomba. Wengine tumelia pasipo kuomba. Tunamwambia Bwana, wewe unajua mapito yetu. Ndiyo, anajua. Umefanya nini? Bwana, wewe unajua mimi ni mnyonge. Nani alikwambia wewe ni mnyonge? He said, I give you power and I give you power and ukanyage vichwa vya nyoka na nini na nge, kisha omba jambo la. Hai. Wacha niongee na mtu mgonjwa. Huu ni mwaka wangu wa 20 na ngapi? Ukiwa unaniona hivi na hii, siongezi kilo, sipunguzi kilo, niko 60. Wewe uko ngapi? Unafikisha 70, unakuja 43. Mimi niko kilo ngapi? Kilo 60. Na ni mwaka wangu wa 20 what? 24. Ask anything. Ikiwa anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yake na uko na shida ya figo, Yesu aliyesulubishwa na akafufuka kutoka kwa maiti waliooza na akatoka nje akiwa na afya tele, na sehemu zilizopigwa misumari zikawa zimepona, akae ndani yako, figo iliyokataa kazi ipone. Amen. Unanielewa? Lakini unataka nini? Kifua kipone? Mwambie ako ndani yako, anakaa ndani yako. Unataka kansa ipone kwa titi? Mwambie, mwambie. Kuna watu waliokaa na Yesu ndani ya chombo na chombo inapasuliwa na dhoruba na hawasemi, na wanamwamsha Yesu. Yesu anawaambia hii ni kitu rahisi, mnaniamshia nini? Anasema mawimbi na dhoruba mtulie haraka, upepo nyamaza haraka. Kisha ikatulia. Anawauliza nyinyi, kwani nyinyi mna nini? Yaani nyinyi hamna imani mpaka leo? Ngojea ndugu yangu, yaani kuna haribika na Yesu analala mpaka maji inaingia ndani. Hakuwa anajua? Alikuwa anajua, lakini hilo sio tatizo. Haiwezi kapasuka, hawezi kufa, sababu yeye ndio yule wa kutembea juu ya maji. Maji hayana mamlaka ya kumzamisha ndani. Upate neema, utembee juu ya wachawi. Wachawi hawa. Mtu ananielewa? Hiyo ndio maana nilikwambia sina time ya kuuliza mchawi anaishi wapi na ni jirani yangu ama mimi ndio jirani yake. None of my business. Hiyo ni kazi yake. Mimi si kazi yangu kumwambia mchawi akanyage kubwa kubwa. Hawezi ninyonga, na akikaa karibu na mimi ataumia. Kwa hivyo simwambie ahame. Umenielewa lakini? Umenielewa lakini?
Sasa Yesu Kristo akiwa anakaa ndani yako, mama akianza kukaa ndani yako, mimi saa zingine nasikianga afya inabadilika, namwambia mke wangu afya yangu inabadilika, kwa hivyo kesho kutakuwa hivi na hivi. Hiyo kesho ikishafika, kesho kutwa mimi ni mzima. Aliyebadilisha afya yangu sijui, na hiyo sio kazi yangu kujua kama nilirogwa ama ni majini, kwa sababu hilo silo tatizo tena. Mimi ukiniambia Pastor Ezekiel mahali hapo unakuja kufanya mkutano kuna wachawi, ninakwambia wewe unanipotezea wakati. Kwa nini unaniambia kuna wachawi? Si wewe wao wanajua mahali hapo ambapo Ezekiel anaweka crusade, si Ezekiel yuko. Amen. Yaani wewe unatamani kujua kama wachawi wako, si wachawi pia watamani kujua umepanda gari gani na leo unafanya mkutano wapi. Amen. Na unajenga nyumba gani na unafanya biashara gani na ghorofa yako unaipandisha lini? Mpe mchawi kibarua. Oh! Haleluya. Haleluya. Pastor, kwetu ni kubaya. Kwenu ni kubaya. Anakaa ndani na yeye ni mbaya zaidi. Anakaa ndani, yeye ndiye nyoka wa shaba aliyetafuna nyoka wote wa Farao. Si atafune mchawi wako wewe? Ai, anasema wakati nyoka wa shaba atakapoinuliwa ndipo mtafahamu ya kwamba the Lord is in me and I am in the Lord. Amen. Oh, Yesu nisaidie kuenda pole pole. Okay. Baba, unaamini Yesu ni nyoka wa shaba? Imeandikwa hivyo, nyoka aliyeinuliwa. Unaamini Yesu ni mwamba ulio imara ambao Musa aliipiga ikatoa maji? Sasa tuongee kwa ile ambao unataka kusikia, tuachane na mwamba, tuongee kuhusu nini? Nyoka. Anasema Baba, nikae ndani yao na wao wakae ndani yangu. Yesu anasema yale ninayonena sio mimi bali ni Baba aishie ndani. Sasa ikiwa nyoka anakaa ndani yako na huyo nyoka aliangamiza nyoka ya Farao, na wewe jirani yako ni mchawi, jameni, wacha niulize Wajaluo waelewe, yawa ya nini ni mbaya? Si ukamate mchawi. Say yes! Nani atakana lalamike? Ni wewe ama ni mchawi? Si ni mchawi. Maana yule wa kutafuna nyoka za wengine ndiye wewe, na umeingia na umejenga na unaishi na nyoka wa shaba aka. Oh! Okay, tuanze pole pole, tuanze pole pole. Wajua nyinyi mmeokoka sana, lazima niwaamshe. Umeokoka Bwana wa mabwana, wewe Mungu wa wanyonge. Hapana, anasema and the violent shall take it by force, by force, by. Mwangalie mwenzako, mwambie wanyonge hawaendi mbinguni. Nyinyi wa Kristo mnanishangaza na nitawauliza swali. Amen. Mnanishangaza. Musa alikuwa na fimbo. Mnaamini? Imeandikwa kwa Biblia zenu. Ikageuka nini? Hii nyoka ilitoa chura ndani ya mto ikasumbua Farao. Mnaamini? Alishika vumbi ikawa ni viroboto. Mnaamini? Aliota ng'ambo ile, parare ikavamia nchi. Mnaamini?
Mungu wa Musa ndiye Mungu wako. Mnaamini? Muulize mwenzao, kwa nini unarogwa na mchawi wewe? Amen. Mimi ninaamini ndugu yangu, akikaa ndani yako Yesu aliyekuanga nyoka wa shaba, ukaama mahali mchawi yuko, atanyongwa usiku na mchana mpaka ahame. Shout hallelujah. Oi. Wakristo, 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 ndio maana mnapokonywa ndoa na mnaimba kanisani. Wakristo, mtu anakuja na irizi damu na manyoya ya kuku, anapata biashara na ananawiri, na wewe uko na damu ya Yesu Kristo. Oh, Bwana, Bwana, toa huyu mtu ambaye ako na irizi. What is irizi? Wewe irizi yako haujaifunga hapa, unaitafuna leo. Nitakupa irizi ile uta. Haleluya! Haleluya! Leo utatafuna irizi, nitakupa iri. Mami, unaona hii macho yangu iko nje yote. Haleluya. Hai. Nilienda jela siku moja nikakaa sel. Nikitoka yule kijana niliyempata alikuwa ananyongwa huko, akaniambia, Pastor, umeachiliwa unaenda? Nikamwambia ai jameni, nitanyongwa tena hapa. Maana nikiwa kwa sel hawanyongwi, nikitoka sel wananyongwa. Fanyika nyota nyumbani kwenu, fanyika nyota nyumbani kwenu. Say yes! Mtu ananielewa? Unanielewa? Ui. Na huyo kijana hakuwa Mkristo, alikuwa Muislamu, mpaka akararua cover ya mattress, anatandika ndio anaswali. Na mimi sijararua mattress yangu, mimi nilikuwa nalalia mattress yangu, nami ninaswali. Halafu Yesu analeta jawabu, inabidi nikae sel ndio wasinyongwe. In the mighty name of Jesus. Naomba Mungu ya Yusufu awe Mungu wako. Ndugu zako wakikufukuza watateseka mpaka wakutafute mahali umeenda. Hoi. Hoi. Maandiko yanasema, na Mungu akamwambia Musa, nenda ukamwambie Farao kwamba nitapiga watu wako na nchi yako, lakini mahali Waisraeli wanakaa hata mbwa hatabweka. Ni kweli. Mimi nikuulize swali, inakuwaje kwako ndio kuna viroboto na kuna kunguni na mtu wa ulimwengu yeye anaishi vizuri? Hallelujah. When you are a policeman and you have a gun and you don't use it, thugs will kill you. Robbers will shoot you down if you don't shoot them. Umenielewa? Ukiwa mwanajeshi na umeenda vitani, kabla adui haja kupiga, ujue nchi yako imekupa bunduki ufanye kitu dhidi ya adui. Na mbingu imetupa silaha. Tena inasema, na ukikosa silaha zingine, ask anything in my name, ask anything in my name, ask. Mungu anamwambia Musa, na ukitoka hapa hauendi bure, ninakupa hii fimbo, nenda nayo. Ndugu yangu, si nimewapa hata vitambara, si nimewapa prayer cloth, na nimewapa living water, inafanya kazi. Ikiwa mtu alitumia my age kupita mtihani ya kuwa nurse, umri wangu anaanza kuhesabu kuanzia C, C D E, A B C D E A B, anaanza kuhesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 mpaka ifike 45, na akiandika hiyo anapata tick tena. Haleluya! Lakini wewe na mimi leo hakuna tofauti. Nitakupa mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Yule yule aliyekula nyoka ya Farao leo ataingia ndani yako, aende atafune uganga wa mganga na atafune nyoka za wachawi ndani yako. Amen. Niliwaambia msipoitwa wachawi hamjaokoka. Na mtu asipouliza nguvu ulizonazo zimetoka wapi, hauna. Amen. Mimi nakuuliza swali, mganga anakunyonga saa ngapi? Amepata nguvu wapi akunyonge? Jameni, hiyo ilianza wapi? Ushawahi kusikia mganga amepeana uganga wake kwa mtu ambaye alitolewa uterus, uterus ikaota tena? Maishani mwako ushawahi? Naalika waganga wiki ijayo waje elimu na waachane na uganga wao, waje niwafundishe uganga wa Yesu Kristo. Mganga, kama uko na TV yangu, ninakualika rasmi, wachana na nyoka ambazo hazina nguvu. Njoo mganga, nikupe nyoka wa shaba na turoge kwa jina la Yesu. Mtu ananielewa? Lakini leo nitakutengeneza hata kama unielewi, si lazima. Yale mambo ambayo Yesu anafanya inawapasa waganga wapige hesabu. Leo wacha kwanza nihubirie waganga. Iko wapi kamera? Okay. Waganga, mko na simu, wekeni bundles, mufinye New Life TV Kenya, ama ufungue TV yako, alafu angalie hizo testimonies, uniambie kama uko na testimonies kama hizo wewe mganga. Kama hauna, hakuna haja ukae hapo ukifunga leso na kikoi na hauna nguo na hauna pesa na unakula kuku. Wewe njoo Monday jioni, Tuesday tuingie kwa ibada. Mganga nitakutengeneza na utaacha uganga na utajiunga na uganga wa Yesu Kristo. Yako haina faida, nyumba yako ni ya makuti wewe, watoto wako wanateseka, wewe mganga hauna hata mke. Si uje uje. Haleluya. Wakristo, ni wakati wetu sasa turinge na turinge na Yesu. Mami, kuna wakati ambapo watu hawakuwa wanaenda kanisani mchana, wanaenda kwa waganga usiku, si ndio? Sababu kanisa likuwa na nguvu. Lakini leo mtu aliyekaa miaka 18 aendi kwa mganga, anakuja kwa ibada na anaambiwa nenda ulete mjukuu, na anabeba mjukuu na analeta Kitengela. Wachana huyo wa miaka 18. Mwingine ni mjamzito miezi 4 na ako na 46 past menopause. Ndio Yesu wa Abrahamu aweke mtoto. Waganga njooni, waganga. Umenielewa sasa? Sasa tuiweke hivi, tuiweke hivi. Hiyo ni Ezekiel na madhabahu yake ambayo ni babako wa kiroho.
Si wewe kama ni kujenga, jenga kitu mpaka mganga akuulize, mganga wako ako wapi? Niende niombe nguvu ndani yake anisaidie kuganga wengine. Mimi sitamani mtu aende kwa mganga awe na biashara kukuliko. Unasikira we?
Nimesikia, nimepokea in Jesus name.
Baba, umenielewa? Yatakana wanaoenda kwa waganga waone jinsi mnavyofanikiwa, jinsi nyumba zenu zinameremeta, jinsi watoto wananawiri. Waache waganga waje kwako aombe ushauri. Sijui wewe ni mtoto wa nani kiroho, lakini mimi kila mahali naitwa mchawi, na mtoto wa mchawi ni sijui wewe ni mtoto wa nani kiroho, lakini mimi kila mahali naenda, wengine wanasema huyu Pastor Ezekiel si mzuri. Mtoto ambaye babake si mzuri, hata mtoto pia si. Mbuzi huzaa, punda huzaa, na simba huzaa. Simba huzaa. Nenda utawale, utawale, uwashinde. Tikisa mtu muulize, wewe ni mtoto wa nani? Nikimuoa Pastor Sarah hangekuwa anaweza hata kuombea sima. Unajua sima? S-I-M-A, sima. Na kama hujui sima, ugali. Amen. U-G-A-L-I, uga. Angeombea. Siku moja nikamwambia tukiwa Nairobi, why don't you pray sisi tukule? Akaniambia usipoomba mimi nitakula, sababu mimi sijui kuomba. Leo hii huyo mwanamke akishika microphone, naomba mpaka nachoka na msubiri. Mwanangu, kama ni kipawa cha maombi, si wewe ushike pesa mpaka nisikie mzuri. Uliza mtu, wewe ni mtoto wa nani?
Mtoto wa Ezekiel, baba yangu ya kiroho. Amen. Amen. Na unigawie na nimechukua. Amen.
Haleluya. Haleluya. Mwanangu wa kiroho, mimi nimekuja hapa ikiwa msitu. Leo ninasengenywa hapa, pamekuwa town. Si kwako pia kukawe town ndogo. Ndogo. Ndogo town. Mwambie mwenzako, geuza sura uniangalie nijue wewe ni mtoto wa nani. Hii. Mimi wanaambia watu, ukiongea vibaya juu ya Bishop Mwiru nitakufukuza karibu na mimi. Na uende hata kama ulinibebea pesa na lori, chukua uende nayo. Maana mafuta aliyonipa ni zaidi, na leo nakupa mafuta. Upate mafuta leo. Angalia mwenzako, mwambie nitazame nijue wewe ni baba ya nani. Hii masikio ni ya wapi? Mtoto wa mchawi hucheza cheza na tandu, hucheza cheza na chura, anafanya practice ya kuroga. Amen. Na kama babako amebarikiwa, cheza cheza na magari, cheza cheza na majumba, cheza cheza na mashamba. Say yes, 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 yes.
Mwambie mwenzako, natamani niangalie sura yako. Wewe ni mtoto wa nani? Huyu amekwambia ni mtoto wa nani? Nani? Okay. Kila mtoto wangu aliye na roho ya mjomba na kuendea kwa madhabahu yangu, utakuwa na roho yangu. Leo ninakupa irizi, utakuwa na roho yangu, roho ya You know, I went to college study and I'm taking diploma na niliachia year 2. Sikumaliza sababu hakuna pesa. So siku moja wakaniita Senate to go and explain. I'm not a senator. I'm not a lawyer. They never told me what they are going to ask me. They just told me, come. We are going to peleleza you. Then when I went there, this is what I did. Nilisema Mungu, sikuwa na idea hapa na hapa. Nikashika mkono wa babangu wa kiroho, anaomba na mimi nimemshika mkono. Baba katika, nikasema mimi sitateseka, si huyu amenizaa kiroho. Hii akili si imehubiri injili Kenya hii na ikazaa wengine ni viongozi. Wacha nichukue roho hapa nini. Walipoanza kuniuliza maswali, walisahau kuniuliza maswali. Sasa wanasema yes pastor. Yes. Yes. Continue. Yes. Continue. Pokea roho. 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 Tulipomaliza mkutano, Pastor, can I have your number? Can I have your number? Do you need the number of a criminal? Can I have? Hallelujah! They said I was a criminal. Now they need the number. Hallelujah. Hallelujah. Farao hawezi kukujua mpaka akwame, utolewe gerezani, uletwe kwenye State House. Hallelujah. Mami, ngojea nikwambie kitu. Huwezi julikana mpaka fujo ianze.
Amen. Amen.
Umeuliza? Nani niulize hiyo umeniuliza? Amesema kwa nini? Sikia. Hakuna siku nyota itaonekana mpaka giza ingie. Haleluya. Ukitegemea nyota ya dadako akikusaidia na pesa ukisomesha watoto, utakufa kama giza totoro. Mwambie dadangu, excuse me, keep your money for now, but I want my star to shine at night. Every problem in your life is darkness, and that one is an opportunity for your star to shine. Nobody will see the star until darkness comes. Do you know there are stars up here now, but you cannot see them because there is no darkness. Amen. Hakuna nyota ya Yusufu kama hakuna wivu wa ndugu zake.
Kweli.
Muulize mwenzako, kuna watu wanakuonea wivu ama unasifiwa?
Wengi wananionea wivu. Wengi.
Amen.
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 Potifa hawezi kukujua mpaka ndugu zako wakuuze. Ndio Potifa anasema nimeona mtu sijawahi ona, ako na akili ya ufanisi kuliko wa Misri wote. Anayekupiga vita alete hiyo giza haraka ndio ng'ae. Chukua hiyo. Ng'ae. Ng'ae.
Mimi ni mwembamba na ninatumia mishipi, saa zingine inateremuka and I have to pandisha. Haleluya. Wewe hakuna vile watajua kipawa chako mpaka wakwame huko. Na ukienda kwa wanaojua, ujuaji wako hautajulikana. Mungu akupeleke kwa wasiojua ili nyota yako ing'ae katikati ya wasi. Mtolee mwenzako macho mawili, muulize unaenda Amerika kufanya nini wewe kwa wanaojua? Muulize unaenda UK kufanya nini? Haleluya. Haleluya. Mimi ni bado nafikiria kwamba nataka nihubiri kwa Kiswahili mpaka wazungu wajifunze Kiswahili. Umenielewa? Bado nafikiria kuhusu hiyo. Bado sijafanya uamuzi. You are giving them homework. Homework. Yes. Now, listen to me mwanangu. Ukienda kwa wanaong'aa, hautang'aa. Utakuwa kwa kitu tu ambacho hakiko. Ndio maana mkienda ng'ambo mnabaguliwa kwa ubaguzi wa rangi. Sababu wewe you want to talk like a mzungu. You know, I come from Kenya and I traveled through Indian Ocean. I flew by Emirates and now I'm here. Na unachukua nywele ambazo zimetolewa kwa farasi za India umeweka kwa kichwa. You know. Mwangalie mwenzako, mwambie si zako. Mwambie hizo si zako, hizo. Oh, jameni ndugu yangu nisalimie hapa nimekosea. Amen. Mimi ninahisi yule Mungu aliyeonekana Misri ndani ya Yusufu ni safari nyingine aonekane Afrika, aonekane Afrika. People must travel to Africa. People must travel to Africa. Hallelujah. Oi. Ndugu yangu, mzungu ametoa akili wapi? Ubongo wa mzungu iko tofauti na ubongo wa Afrika. Wewe unaenda huko kufanya nini? Muulize mtu mwenzako unatafuta visa kufanya nini? Alafu unaniudhi ukiniambia pastor nilikuwa majuu. Majuu wapi? Majuu ni wale waliofanikiwa na wametolewa chini wakapandishwa. Naomba Mungu akupandishe mpaka walio majuu waje wakuulize, kwani wewe unaishi wapi? Biashara unafanya wapi? Pesa unatoa wapi? Kazi ulipata wapi? Akili ulipata wapi? Na afya ulitoa wapi? Mali Haleluya! Salimia mtu mwambie nenda majuu peke yako. Hai. Hai. Kuna watumishi wa Mungu hapa. Kuna wale ambao wanashika microphone hata kama vyombo ni mbaya. Nisikilize. Naomba Mungu kwa wiki inayokuja aachilie neema tofauti. Aachilie neema tofauti. Safari hii kuanzia 2024 Mungu aanzie Afrika, akienda mataifa mengine. Mungu akupe kipawa haijawahi onekana na mzungu. Mzungu hana, Muhindi hana, kizungu hauna, kipawa Mzuri ama umekasirika? Mwangalie mwenzako, we nenda majuu, ukirudi utajua sisi tuko juu hapa. Mwingine umeelewa? Ako na rangi tofauti na yetu. Alipanda taksi kutoka airport. Mwingine anamwambia, my brother, mimi ni Muislamu lakini ukitaka nikupeleke kwa Pastor Ezekiel nitakupeleka. Na pesa ngapi? Yule wa rangi tofauti akamwambia, mimi niko na 4000. Akamwambia hata ukitaka 2000 nitakupeleka. Na akamwambia I'm a Muslim, I'm not a Christian. Akamuuliza kwa nini? Pastor Ezekiel is a good man. How? Nilienda kanisani kwake na hakuniongelesha nikapona diabetes. The man is a good man. Allah is using him. Akaniambia, Pastor, I've got your testimony. I need to see you. Nikamwambia, come. You want to see me? Come. So mimi ndio nachagua kama namuongelesha Kiswahili ama namuongelesha Kizungu. Aende, si yeye ndio ako na shida. Aende atafute mkalimani. Wamenisumbua miaka mingi nikiwa nahubiri kwa Kizungu. Huo ni ujeuri takatifu. Haleluya. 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 Waganga wangapi wamekuja New Life na wakaserenda vyombo vyao vya uganga? Si hata wengine waje kwako wakwambie, ndugu yangu, tuishi kwa amani, tuachane na vita, nimeachana hizo vita, nimeachana hizo. Mami, leo unatengenezwa. Unapotumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo unageuzwa. Kama hujui biashara, the Bible says, and you shall receive the mind of Christ and the spirit of. Ukiwa na the mind of Christ, biashara itakushinda. Biashara itakushinda. Mimi sijaenda theolojia, nalea kanisa hii msituni kwa njia gani? Na wewe unasema, you know, Pastor Ezekiel never went to theological school. It is okay, I've never gone there. That's not a lie, it is true. But I've gone to the College of the Holy Spirit. Na bado mimi ni mwanafunzi. Pastor Ezekiel, unaweza kuenda theolojia? Sawa, wakinipa ni sawa, lakini wakiniambia hii roho wa Mungu ni mbaya, ninatoka kwa hiyo shule. Oh. Siku moja wakati ule, wakati gani? Wakati ule bishop mwingine akasema there should be no deliverance in churches. We don't believe in those deliverance. Which Bible do you study? Yesu alikemea mapepo ndani ya mtoto aliyekuwa na kifafa. Nyinyi mkikataa kukemea mapepo, wacha leo nguvu zingine ziongezeke. Ni wewe utakemea mapepo, ni wewe utakemea mapepo. Au wakikataa nguvu za kukemea mapepo, don't worry. Wewe kubali nguvu za kukemea mapepo. Mapepo yatakamata watoto wao, watakuletea. Si wanasema, oh, in the name of Jesus we don't believe in rebuking demons, you know, we are walking in the times of grace. Ngoja ukamatwe mbavu zako na daktari ajui, utaleta mahali hapa na hayo mapepo yatang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Shout hallelujah! Sitaki muonee haya Kristo, nataka muwe na imani ya ujeuri. Kama mtu hakupendi ni sawa, ni sawa, lakini huko mbele, huko mbele, ukitaka nyota ing'ae, itupe gizani uone. Umenielewa? Ukitaka nyota ing'ae, itupe. Haujawahi kung'aa kwa sababu unategemea dadako kutoka Saudi Arabia akutumanie pesa. Ai.
Nikwambie mami, niliweka agano, hakuna siku nitategemea mzungu anitumanie pesa nilee kanisa. Mzungu nikae kwa laptop nifinye finye hivi aniambie we are sending some dollars to who? Kwani pesa yetu ya Kenya imechomwa? Ya Uganda imechomwa? Ya Tanzania imechomwa? Si wao wanatumia dola kununua mkate huko na sisi tunatumia Kenya shilling kununua mkate hapa? Si mkate ni wheat? Si ni wheat flour? Bakery si ni bakery? Sasa mzungu ananiambia nini? You know you need to come to wapi? Wananisikia huko, acha ni. Haleluya. Sikilizeni watu wa Mungu, nisikilizeni. Akiwa hapa hautainamia mzungu. Akikusalimia ni sawa, asipokusalimia pia ni. Akikupa visa ni sawa, akikunyima visa. Kwani nilizaliwa na visa? Nikuwe mpaka nifike hapa nimetegemea visa? Wakae naye. Ushawahi kusikia mtu anapona kwa jina la visa? Mimi ninaamini kutokea hapa kitambo uende nyumbani na kitambo ibada hizi ziishe, utakuwa na fahamu tofauti, akili tofauti, fikra tofauti, imani tofauti, mienendo tofauti, mawazo tofauti, na ushindi wako utaonekana mahali pabaya zaidi. Hizi vitu nazoziona mimi sijawahi kuketi chini nikifundishwa. Sijawahi. Ukweli, sijawahi. And I stay alone most of the time more than I talk to people. Kuna sergeant mwingine wa polisi alikuwa hapa juzi, akaniambia, Pastor, I want to see you. Nikamwambia, wait, you will see me in the evening. Ilipofika jioni nikaenda maombi, nikamwambia please nenda ulale kwa hoteli mojawapo ya New Life, nitakuona kesho. Na akaenda kulala na nikamlipia hoteli na chakula, tena chakula kitamu. Asubuhi akaamka akaniambia, Pastor, nimelala Eden Hotel, mahali pazuri sana. Hiyo tunaongea kwa simu, nikamwambia Sergeant sir, nafasi ya kukuona pia bado hakuna. Ninaenda kwa ibada na nimechelewa, Sergeant sir. Akaniambia, Pastor, now what do we do? Nikamwambia please, wacha nimalizane na meza ya Bwana nikutafutie time. Akaniambia it is okay sir. Nikamwambia thank you sir. Akaenda sir, nikaja hapa sir. Na wewe unaniambia pastor, unajua mimi niko na nambari zingine za wakubwa wa polisi. Pastor, hiyo inanisaidia nikishikwa mahali wananisaidia. Oh, oh. Oh, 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 oh. Hallelujah. Hallelujah. Vitu ninavyofanya mimi sina experience. But when I ask anything in his name, the one who liveth in me, not outside, who liveth in me, works wonders through me, in me. When he wants to speak, he commands my tongue to speak. Amen. When he wants my body to rest, he makes me weak so that I can rest. When he wants to wake me up, I don't use alarm. He sends the spirit in me to wake me up. When he wants me to build the hotel, he gives me wisdom. Naomba aingie ndani. Sasa angalia wewe, Wewe nilikwambia wachana nguo za kukubana, hautaolewa na bado unazivaa. Na Pastor Sara amevaa kanzu na ninampenda. Na wewe uko na nguo zimekuacha uchi na hauna mume. Na nilikwambia na usikii. Bado unanipenda umekasirika? Mwingine amekasirika, namuona kona ile nyingine anamwambia mwenzake, nilikwambia ataanza. Mimi nimevaa hii kanzu na Pastor Sara ananipenda. Na wewe umevaa nguo, si nguo, ni vitambara, na unapigwa kofi na unaitwa we, na hauachiwi pesa. Oi, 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 oi. Ninamaanisha nini? Binti wangu akiingia ndani yako, mume wako atatembea kama paka. Unajua paka akipenda mwenyewe haendi mbali. Nyau, nyau. Mara apande meza, apande kiti, paka akukalie, paka ate. Nani ashawahi kufuga paka? Yes.